Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Ringo Macintosh ama unaweza kusema Sabufa mwenyewe. Tuko naye hapa. Hii ni baada ya kuitwa bwana kutokana na swala zima la bwana sasa hivi ndugu yetu, baada ya kumuuliza sana swala la ndoa, katuita ndugu zake bwana. Leo kulikuwa kuna kikao na kikao hicho bwana tumezungumza swala la ndoa, hivyo tunasubiri tupangiwe tarehe rasmi ya ndugu yetu kuoa, lakini pia nataka tuzungumze vingi, unajua kuna vingi vinatokea pia tunataka tumfahamu Ringo. Kapataje pataje huyu bibi mwali ambaye tunaelekea siku si nyingi kumweka ndani rasmi. Ringo, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah, niko sawa.
Mzima kabisa.
Mimi niko poa kama unavyoniona.
Miaka mingi ndugu yangu.
Ni kweli kabisa, na ndo kama unavyoona, unajua wanasema ni harakati za mtu mweusi. Kama unavyoona tunapambana kuhakikisha maisha yanakaa sawa. Wanasema Waswahili kibaya ni kuiba, utafute chako cha halali. Kwa hiyo ndo hivyo, ukiona kimya tunajipanga.
Okay.
Mwaka huu ataisoma namba. Nimeongea vina.
Kwamba ukiona kimya tunajipanga mwaka huu.
Wataisoma namba.
Ameongea vina. Huo ni unyama mwanangu.
Naam.
Okay, sawa, tuanzie hapa kwenye swala la kikao kwanza. Rasmi tumefungua kikao ambavyo si kwamba hichi ndio kitakuwa kikao cha kwanza, vitakuwa vingi.
Naam. Ndio.
Ringo amempata vipi huyu bibi yetu tunayetaka kumweka ndani sasa hivi?
Na nakumbuka ilikuwa, sikumbuki mwaka vizuri, lakini bibie nililetewa kipindi hicho tuna shoot kwenye kambi zetu hizi za kazi zetu za kila siku. Yeye aliletwa pale ni kama script writer, yeye ni mtunzi pia. Kwa hiyo nilifanya naye kazi kama mbili tatu, lakini baada ya hapo nilimwona tunaendana kitabia, kwa sababu alikuwa na imani sana ya Mungu, na mimi mtu wa design hiyo huwa nampenda sana, kwa sababu pia mimi ni mtu wa design hiyo, mimi pia na imani sana na Mungu. Kwa hiyo nilivyomuona nikaona hapa ndio mwanzo wa safari yangu. Kwa hiyo nikatunga, wanasema kutuma kete zile, alinisumbua, katupia nyavu.
Pia nyavu.
Mimi kwenye kutongoza sio mzuri. Lakini ilifikia hatua jinsi ninavyolalamika naona alinionea huruma. Kwa hiyo mwisho wa siku majibu yalikuwa mazuri. Tukaanza hivyo hivyo kwa wizi wizi, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tumeingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo nipo naye sasa hivi, tumeishi pamoja. Huu ni mwaka kama wa 7 hivi. Na tumebahatika kupata mtoto mmoja wa kike anaitwa Niram. Kwa hiyo tumebahatika kupata mtoto mmoja.
Sasa kumbe Ringo, kwa huyu tunayeoa ni yule yule.
Na ni yule yule.
Sasa mimi nikajua mpya.
Hamna, mimi so mwizi, so mwizi.
Kajua tayari ushaiba wa mtu yule wako umemwacha.
Hapana, mimi mke wangu ni yule yule kusema kweli. Mimi mke wangu ni yule yule. Mimi wasanii wenzangu wanajua mimi sina tabia za kulukaluka.
Ndio mambo mengi. Okay.
Kwa mimi ni mtulivu sana sana.
Sawa sawa.
Mimi nipe mke wako nitamfikisha. Hela ndo nitakula.
Hela utakula. Ila mke
Mke atafika. Yeah.
bwana, wasanii wenzake na Ringo, umesikia alichokiongea. Mpe mke wako atamfikisha sehemu anaoenda, ila ukimpa pesa zitaishia njiani kiukweli.
Naam, naam.
Kwa hiyo usisubutu kumpa Ringo pesa.
Ndio.
Okay, kuna baadhi ya watu wanashindwa kudumu kwenye swala zima la mahusiano mpaka kufikia hatua kufika miaka 6 7 ni kipengele kwao.
Ndio. Naam.
Na wengine pia wanashindwa kudumu kabisa kwenye swala la ndoa.
Naam.
Kiupande wako ndo tunaanza vikao.
Naam.
Unatuhakikishia nini kwenye kudumu kwenye ndoa? Kwa sababu mnaweza mkakaa miaka mingi sana kwenye uchumba, alafu kwenye ndoa ikaja kuwa shida.
Naam.
Unatuhakikishia vipi hapa? Michango yetu isiende bure.
Kiukweli pia mimi nime kwanza kuishi naye tu miaka 7 peke yake ndani sio jambo la masiara, ni jambo kubwa sana. Hilo ni jambo la kwanza, nimemzoea mwenzangu kuhusu tabia na kila kitu. Lakini pia jambo la pili huwa tunajifunza kupitia wenzetu waliotangulia. Mfano Tini White sasa hivi mke wake nadhani yuko naye si chini ya miaka 9 sasa hivi mpaka au mwaka wa 10 huu yuko naye. Kwa hiyo Tini ni kaka yetu sisi, mimi ni kaka yangu. Kwa hiyo huwa anapata sana ushauri. Nikasema kaka amewezaje? Kwa hiyo mara nyingi huwa namuuliza. Kwa hiyo na imani kama blaza ameweza na mimi nitaweza tu, hakuna shida yoyote.
Sawa sawa.
Na
Hivi ni msanii gani ukitaka ushauri wa mahusiano huwaga unazungumza naye sana na kugea ushauri wa mahusiano?
mara nyingi ni Tini White kwa sababu nimeangalia miaka aliyokaa na mke wake, umeshanielewa, lakini pia naangalia age, amenizidi pia miaka, umeelewa. Kwa hiyo najifunza sana kupitia kwake. Uongo zambi.
Okay.
Yeah.
Sasa hamna tatizo hapo kwa Tin White hapo.
Na
Tuingie kwenye hili swala ambalo pia mimi natamani tulifahamu.
ndio.
Tukiangalia kwenye hichi kikao hatujaona wasanii wengi, kuna wasanii wachache tu.
Na na
Wasanii wenzio kwenye swala la harusi ile yako, wametia mkono gani labda?
Kwa huku jue mimi ndo nilipochagua kuishi kwa sasa hivi Vikindu.
Okay.
Kwa hiyo ina maana unaowaona hapa ni family friend, ni marafiki zangu wa karibu sana.
Wa karibu sana yale, ukiachana na wasanii wenzio wa karibu.
Umeona? Ni kweli. Ukiangalia labda wasanii wengi wanakaa mjini, huu ni mkoa mwingine unajua, huu ni mkoa wa Pwani. Kwa hiyo ina maana huku ni mkoani.
Okay.
Kwa hiyo ina maana hawa pia ningekuwa nafanya kikao tu mjini peke yake, hawa kule ni mbali. Pia wangeona nimewatenga pia.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo nimeona kwa sababu ni nyumbani, nyumbani kwanza. Kwa hiyo nimeamua kufungua kikao huku kwa marafiki zangu, nao wanipe brace zao. Kwa hiyo nimeamua kufungulia huku, lakini baada ya hapo nitaenda kufungulia mjini. Nitakaa na kaka mkubwa Tin White, tutajua tunapangaje na mambo mengine yaendelee. Kwa ndio maana umeona tu wasanii wachache wa muziki, asilimia kubwa ndo wako hapa. Kwa hiyo lakini kikao cha wasanii wenzangu kiko pale pale.
Sawa bwana.
Yeah.
Ikitokea sasa kuna baadhi ya watu mashabiki zako na pia wanatamani kuja kwenye harusi yako, Vikao vyenyewe hivi unafanya kimya kimya, angalau hata uposti, jamani, ndugu zangu kwenye kikao leo sehemu fulani, inakuwaje?
Na ndio. Na ndio.
Una wadau wengi ujue.
Ndio. Ndio maana pia nyie mpo. Ina maana waandishi nyie ndo watu wakubwa sana kufikisha ujumbe kwa jamii inayotuzunguka na mashabiki zetu. Bila nyinyi ina maana sisi sanaa yetu hamna kitu.
Okay.
Uongo zambi. Kwa hiyo ndio maana nikaona pia na nyinyi muwepo, na imani ujumbe utawafikia na yoyote atakayehitaji. Sababu mimi ninachokiamini kikubwa zaidi, mshabiki mimi ndo ni mteja wangu. Ndio maana nawapenda sana mashabiki zangu. Kwa hiyo kwa imani yangu yoyote atakayehitaji namkaribisha kunisupport mimi, kwa sababu ndo familia yangu. Na maana mashabiki nao pia ni familia yangu. So lazima wote walokuja hapa watachanga, hapana. So wote watakaochanga. Kwa hiyo kama kuna mshabiki mwingine yupo anasema niko tayari kumsupport Ringo, milango iko wazi, na hapa nitataja namba yangu ya WhatsApp, tutaweza kuwasiliana pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini sasa Ringo, wewe hapo unaoa siku sio nyingi, ila tukitazama huu mwezi wa pili unajua, alafu mwezi wa mahaba nini?
Naam. Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa nini mwezi huu? Alafu tumebakisha miezi michache tu hapo, tumebakisha siku chache, sio miezi. Let's say kama mwezi mmoja ama siku kadhaa ifike Ramadhani.
Ni kweli. Naam.
Ama Ringo anaoa kwa ajili ya ndoa zile za uji wanazosemaga watu.
Hapana, ndio maana mimi nimeiweka mpaka mwezi wa 5. Huu ni mpaka mwezi wa 5.
Kumbe mwezi wa 5. Okay.
Pia nimeangalia pia na mwezi huu wa kwanza, watu wengi wana mambo mengi, hela zao zimetoka sana kwa watoto wao shuleni, na usitoshe kama tuko sasa hivi mwezi wa 3 wanataka kwanza kufunga, kutakuwa kuna sikukuu ya Idi hapa, nini nini, kwanza kuna mfungo nayo inahitaji hela pia, mifungo miwili, lakini pia kuna sikukuu ya Idi, lakini pia mbele kuna sikukuu ya Pasaka.
Mfungo, yes, mifungo miwili ipo kati hapo. Yeah, that's true.
Kwa hiyo nimeona marafiki zangu ili niwape uhuru mpaka mwezi wa 5. Nitaipeleka huko.
Sawa sawa.
Nitapeleka mpaka mwezi wa 5 ili mambo yaende vizuri. Pale sasa mtu ndo atafute sababu pale.
Sawa sawa. Hivi msanii gani mwingine ambaye unamuona kwenye industry kitambo alafu bado hajaoa na unatamani aingie kwenye swala la ndoa?
Kitambo Masantula.
Kwa nini Masantula?
Masantula kwanza hata Mungu mwenyewe anamwangalia kwa sababu binadamu yoyote mvi zinaanzia kichwani, lakini Masantula mvi zinaanzia kwenye kidevu. Hiyo nayo ni laana pia. Kwa hiyo sasa yeye ameshakaa na mtoto wa watu muda mrefu.
Kaka ana miaka mingapi tena Masantula?
Yule baba.
Unataka kuniambia wewe na Masantula, Masantula kakuzidi?
Mimi kabla sina mtoto, sijui kama nitapata watoto wangu hao watatu lini. Umeshanielewa, sijui. Sijui nitaingia lini kwenye sanaa. Masantula mke wake yupo naye. Kwa hiyo amuoe mtoto wa watu. Amuoe tu mtoto wa watu.
Kwa maana ya kwamba Ringo, subiri kwanza. Huyu wa kwanza ana miaka mingapi tukiachana na huyu ambaye umempata ambaye ndio huyu mkeo unataka kumuoa?
Huyu sasa hivi ana miaka wa kwanza, mtoto wangu wa kwanza.
Wa kwanza kabisa
Sasa hivi yuko darasa la 5.
Kwa maana anaweza kaa na miaka 10 hivi.
10 midogo bwana, darasa la 5. 10 midogo. Ana miaka si chini ya 13 hapo.
Kwa maana hiyo Masantula na mwanamke anaishi naye ndani takriban miaka 14 tuseme.
Muda mrefu.
Au 15 tuseme.
Yaani Masantula mke wake yuko naye muda mrefu. Mimi kipindi hicho nakamata kumbi kumbi, wewe jifikirie.
Mwingine nani ambao unatamani sasa ikitokea ndugu yangu bwana, kama hata kama ikitokea tunakukamatia tu tunakupiga cha mkeka hapo hapo. Nani mwingine mfikirie?
Huyo huyo nani Masantula.
Asante.
Huyo huyo.
Wako wengi lakini unajua kwenye industry hawajaoa.
Nikisema mimi familia yangu naijua mimi, mfano Mafundi alishaoa lakini
Mafundi kaoa tayari, ndoa ya Kiislamu. Kimya kimya kaoa.
kaoa japo hajatuambia lakini kaoa. Lakini Mkojani pia ameona kaoa. Mimi Mkojani ni mdogo wangu.
Ameoa, yes. Aha.
Ni mdogo wangu. Mimi nimechelewa sana.
Wewe umechelewa sana.
Nimechelewa sana. Mfano huyu mkata nywele, kwa sababu tunavyosemaga akili ni nywele afu unazinyoa.
Mkata nywele ni nani tena?
Mkali wenu. Umeshanielewa?
Huyu alonyoa nywele.
Mpaka mkali wenu ana akili kaoa. Sasa mimi mtu mzima mwenye akili zangu kwa nini sioe?
Ameoa. Yaani mpaka mkali wenu hana akili lakini?
Kaoa. Sasa mimi nisoe mimi nani?
Ha? Kwa kumbe wewe ndio umechelewa yani kwenye marafiki zako wa karibu.
Kwa hiyo nimechelewa katika marafiki zangu wa karibu, mimi ndo nimechelewa.
Oh yeah.
Kuna vitu fulani vilichelewa chelewa, lakini sio vibaya. Wakati mwingine Mungu umbless hata mtu kama hana akili kidogo huwa ana bless.
Ah, that's true, that's true.
Kama katika mtu ambaye hana akili Mungu kamjalia kampa mpaka gari, ni mkali wenu. Kwa hiyo sasa mimi natakiwa nioe kwa haraka haraka.
Sawa sawa. Mimi kwa hiyo ndoa yetu ni mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 inshallah ndo tupo hapa kama unavyoona, kama ulivyoona ndani hapo, ina maana tunapanga, tutawajulisha mpaka tarehe ni lini.
Tujipange. Sawa sawa. Hamna tatizo.